Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuiangazia yale yote ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vyema, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Nikukaribisha nikwambie karibu ukaribie. Kama kawaida, mimi ni Steven Lameck, mtaalamu na kuongozea jahazi hili kuanzia sasa mpaka hapo tamati ya kipindi chetu. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema. Nikwambie tu kwamba kuna ambao hawajafanikiwa kuipata au kuiona siku hii ya leo. Kwa wewe ambaye umefanikiwa kuiona tuseme amen. Kualike sasa kwa ajili ya kuiangazia yale yote ambayo yameweza kuandikwa kwenye magazeti, lakini kusihi kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini YouTube pia tunafahamika kama Kismaty TV. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwana Sport. Rasmi kazi yatajwa kambini Yanga leo, Balala Mugalu mbinu zake hofu tupu, Lamini na Mwamnyeto kazi wanayo. Lakini hapa kuna Samatta waacheni hao Villa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari za kimichezo, ni shida mastaa 10 wa utambaa wa Manchester United, Thomas Partey ni pauni milioni 110. Kuna ratiba ya mechi ya kirafiki Jumapili Oktoba 11, Taifa Stars dhidi ya Burundi saa 10 jioni uwanja wa Mkapa. Lakini kwenye gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, Dr. Mwinyi ahidi kupambana na. Hizo ni habari ambazo unazipata kwenye gazeti la Mtanzania. Lakini Pochettino atajwa Manchester United, watoto milioni 1 kumaliza darasa la 7. NECTA yatoa mwongozo, idadi ya wasichana yafikia asilimia 51.83. Habari ukipata kwenye ukurasa wa 4. Butiku, viongozi wa dini waache siasa, waombee taifa amani. Zitto Kabwe apata ajali. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, lakini pia burudani. Milen apigia debe Miss Tanzania, kilichomkuta Zlatko Yanga chamkuta kocha wa Ihefu. Serengeti yaishushia bilioni 3 Taifa Stars. Na sasa ni gazeti la Habari Leo, mabaki ya mafuvu mifupa ya watu watano ya kutwa mlimani. Tanzania yapata bilioni 44 afya pamoja na TASAF. Mchagueni JPM amalize rushwa ufisadi. Hiyo ni kauli ya Kassim Majaliwa. Milioni 1 kufanya mtihani la 7 leo na kesho. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari za kimichezo. JKT akata tiketi fainali kikapu da. Samatta atua Stars na matumaini kibao. Serikali yatangaza neema kwa Stars. Serengeti ya mwaga bilioni 3. Tunaliacha gazeti hilo na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Washikiliwa kwa madai ya kuingilia mitandao ya kibenki. Polisi wamzuia Lissu kufungua matawi huko Kibaha. Mgombea ubunge apata mkong'oto, adaiwa kuvamia uwanja wa CCM kupiga mziki wa kampeni, lakini mwenyewe ajitetea. Habari ukipata kwenye ukurasa wa pili. Uswizi yaipatia Tanzania bilioni 44. TLP UDP zajiondoa kumpigia debe JPM. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo. Partey atingisha kwa mshahara Arsenal. Yanga yamwachia Mwambusi Simba. Samatta aitetea Aston Villa, awaangukia mashabiki Bongo wanaoiponda, akifunguka maisha ya Fenerbahce, lakini mechi pia dhidi ya Burundi. Na sasa ni gazeti la Mwananchi. Polisi wazuia msafara wa Tundu Lissu da, asema alikuwa anaenda kufanya mkutano wa ndani kufungua matawi. RPC asema alipaswa kutoa taarifa polisi, vinginevyo ni kukiuka sheria. Kutenguliwa uteuzi wa Dr. Semkafu, mjadala mzito. Rais wa Malawi JPM kuzindua ujenzi Mbezi. Zitto anusurika ajalini kuhamishiwa Dar es Salaam. La saba kuanza mtihani leo. NECTA yaonya udanganyifu. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo. Serengeti yaongeza donge udhamini Stars. Simba Yanga rekodi tofauti ligi kuu bara. JKT yabakiza mechi 3 za kihistoria RBA. Na sasa ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Zitto makada watano wanusurika ajalini, serikali ya saini mikataba miwili msaada wa bilioni 44.1. CUF yaahidi kuanzisha chanzo kipya cha utalii. Majaliwa azungumzia sifa za kiongozi bora, asema awe na uwezo wa kuunda serikali mwenyewe, kupambana na rushwa na kuhakikisha wateule wake wanatekeleza majukumu ipasavyo. Dr. Mwinyi kutokomeza ubaguzi kwa Wazanzibari. EWURA yatangaza bei kikomo bidhaa ya mafuta. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, SBL wawamwagia noti Taifa Stars, Samatta ulimwengu wafunguka, Burundi kutua na nyota 20. Steven aandaa mkakati kabambe kuwamaliza mapema Yanga. Na sasa ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Magufuli kutikisa Dar, kesho kutwa ahutubia mkutano wa kampeni uwanja wa Mkapa, msafara wake kusindikizwa na machinga pamoja na bodaboda. Samia akata mzizi wa fitina ujenzi bandari ya kisasa huko Karema. Kwenye ukurasa wa nyuma, Taifa Stars yajazwa mabilioni 2 idadi ya mabao aliyofunga Samatta mechi ya kwanza Fenerbahce. Samatta aja na dozi kuiua Burundi. Na sasa ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Vifo ajali ya daladala na roli da vyafikia 6. Majaliwa, Magufuli apewe tena miaka 5, asema ni kiongozi anayechukua rushwa, ufisadi, anayechukia rushwa pamoja na ufisadi, awataka upinzani wasijichoshe kusaka uongozi. 1024 hiyo kufanya mitihani darasa la 7 leo. Maalim Seif hawezi kumshinda Dr. Mwinyi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, TFF Serengeti Lager wasaini mkataba wa bilioni 3. Rage achambua sakata la Bernard Morrison. Tukahitimishe na kwa kuangazia gazeti la Jamvi la Habari, dunia yazidi kumkubali Magufuli, mabalozi wazidi kumiminika na kusifu utendaji kazi wake uliotukuka. Balozi mpya wa Uingereza ampongeza kwa usambazaji wa umeme, elimu bure na ujenzi wa miundombinu. Kassim Majaliwa, Tanzania inahitaji kiongozi mwenye kuichukia rushwa. Mitihani darasa la 7 kuanza leo. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Ndayiragije ataja sababu ya kuacha mabeki wa Yanga, Chama Kagere hawaondoki Simba Sports Club. Bia ya Serengeti kuidhamini Taifa Stars, jezi mpya zatambulishwa, wachezaji Azam FC wapongezwa, Samatta hatua nchini kuikabili Burundi. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka sasa tamati. Nikwambie tu pata nakala yako ili uweze kusoma taarifa hizo kiundani zaidi. Lakini nikwambie tu kwamba unaweza ukatupata kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismaty TV. Nilikuwa nikikuongozea jahazi hili, mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikwambie endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.